Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wananchi Young Africans maneno kuwa mengi sana. Wachambuzi wameibuka kuhusiana na uongozi wa GSM kudhamini timu zaidi ya moja. Mambo mengi yalizungumzwa hii leo, lakini wazee wa Young Africans wakalifanyia utafiti, wakaona haswa si jambo la kulikalia kimya, wakaamua waibuke na kusema kwamba kuna wachambuzi wanachuki binafsi na Young Africans, na wakasema kwamba watawafanyia kazi ya wachambuzi. Ibrahim Ambokile, wazee wamemitolea uvivu, wachambuzi wote wamemwibukia.
Ya, kwanza nishukuru sana kwa nafasi hii kama chuma cha Mjerumani ambacho ni kimoja nchini Tanzania. Kwanza haya mambo sio ya kucheka, ni ya kusikitika sana. Wale ni wazee wetu ambao tunawaheshimu sana. Wametoka hadharani kuweza kuzungumza hayo. Naweza nikasema kwa kuwaheshimu kwao, hii ni nyama iliyovunda. Kwa hiyo kinachoendelea hapa ni harufu tu.
Kinachoendelea wazee wa Young Africans,
Ni harufu tu, hii ni nyama iliyovunda. Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo naweza nikavisema au kutangaza rasmi, wachambuzi wote nchini Tanzania wanaipenda Yanga vibaya mno.
Wachambuzi wote Ibrahim Ambokile.
Wanaipenda Yanga vibaya mno. Ila wanataka kunyoosha pale ambapo pana changamoto pakae sawia. Moja kati ya vitu ambavyo vimenifanya nisikitike kwa masikitiko makubwa ni kutoka kwa hawa wazee hadharani na kwenda kuzungumza mambo ambayo kimsingi hayaendani na uongozi wa Yanga.
Wazee wa Yanga wana hoja.
Nakuja huko hayaendani na cheo cha rais wa Yanga Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika na kuweza kuzungumza haya wazee. Hawa wazee hawa wamemshushia heshima engineer.
Wazee wa Yanga.
Wamemshushia heshima engineer. Katika vitu ambavyo tulitegemea kuviona kwa hivi sasa ni kuona klabu ya Yanga inajiendesha kitaaluma zaidi, anajulikana nani wa kuongea, nani wa kukaa kimya. Sasa kama hawa wazee wanaongea, manake rasmi Ally Kamwe Yanga Africans hana kazi kuanzia leo.
Yaani kwamba
Kama wazee wanatoka kuzungumza, manake Ally Kamwe hana kazi ya kufanya. Manake hii timu haina utaratibu nani wa kuisemea. Sasa kama mzee anaongea, akijisikia mzee wa Mbeya anaongea, mzee wa wapi huko anaongea, haiwezekani shehe. Walipokuwa wanasema hii Yanga Mazembe imekuja kujifunza ndo haya. Hii ni aibu hii. Ni fedhea. Ndio maana nikasema hii ni nyama iliyovunda. Kilichobaki hapo ni harufu tu. Unanipata vizuri? Haya mambo nilitegemea kuona leo wazee wao kwa umri wao, klabu yao imefikisha miaka 90, wangekuja na hoja mezani. Najua wangekuja na hoja ndio hii, wasingepata nafasi ya kuyasema Jangwani pale. Pengine wengine wakaa kwenye miembe huko. Hoja ambayo nilitegemea kutoka kwa wazee, umri waliokuwa nao wao, timu yao, kwa nini haina uwanja? Kwa nini mchakato wa mabadiliko tangu ametangaziwa makampuni matatu yamepatikana ya watu watatu mpaka leo hii kimya? Wanakuja kuleta hoja dhaifu namna hii. Hii ni aibu katika soka la Tanzania, na hili ndio anguko lenyewe sasa. Ndio maana nikasema aliyesema ligi yetu nafasi ya 4 Afrika, lile ni shirika, sio shirikisho la soka barani Afrika. Ndio matokeo yake.
Ligi yetu haina hadhi hiyo.
Haiwezekani. Yaani hapa tulitegemea kuona injinia ndo anatoka hadharani kusema. Kuna hoja alizungumza Jerry Muro. Ile hoja ina mashiko, ile hoja inaitafuna Yanga.
Aliongea akasema tunataka.
Wamemdharau tu, wamemchukulia poa. Jerry Muro alisema Young Africans hakuko sawa, injinia atoke mbele aseme ili atulize watu wamuamini. Unanipata ninachosema? Sasa leo tumsikilize injinia au wazee?
Mara baada ya hapo wazee wa Simba nao pia waliibuka, kama unakumbuka Ibrahim Ambokile, hizi timu ni wazi zinawatumia wazee kama solution ya mwisho.
Ilikuwa ni nyama iliyovunda pia, wala hakuna shida. Wale wazee wa Simba kutoka hadharani, ilikuwa ni nyama iliyovunda, ina mashiko, ni harufu tu. Yote ni yale yale. Hawa wazee wetu tunawaheshimu sana na tunawapenda sana. Tunatamani kuona kwamba watoe ushauri katika kipindi hiki cha watoto wa mwendokasi hawa. Si ndio? Jamani, vilabu vyetu kwa hivi sasa vimepata wadhamini. Ni muda sahihi vilabu hivi kwa mfano wa kuigwa, kuenda katika mchakato wa mabadiliko wa kukamilika haraka, na sio kuyasema haya mambo ya aibu kabisa haya.
Wazee wameumia na wakasema
Nimesikitika sana.
Ambokile, wazee wameumia wakaenda mbali wakasema sana kwamba Young Africans kuna mchambuzi mmoja wao pia wakamtaja hadi jina, na mimi namtaja hadi jina, Jemedari Saidi, akasema kwamba Young Africans wafanyiwe uchunguzi kwa matokeo ambayo wanafanya.
Yeah.
Kitendo hiki kinajulisha kimeumiza sana wazee wa Young Africans.
Nadhani ukweli siku zote tunamweka mtu huru. Ambacho amekisema ndugu yangu Jemedari Saidi, naweza nikasema sioni haja ya kumlukia miguu ya shingo. Wazee wamekosa hoja. Wamekosa hoja.
Na wakasema ana chuki binafsi na Yanga, wakaweka wazi.
Sitaki kuamini katika hilo kwa sababu Jemedari mimi ninamjua. Kwa hiyo sitaki kuamini vitu vya hovyo kama hivi. Ndio maana nasema hawa walitakiwa kusema timu yetu kwa nini haina uwanja? Timu yetu kwa nini mchakato wa mabadiliko mpaka leo bado? Je, tunakwenda kuwaiga Simba? Miaka 9 mpaka sasa mchakato bado? Nilitegemea kuja kulaani vikali haya mambo, lakini sio kujificha kwenye uchochoro huu. Ngoja. Kuna issue ya wadhamini wanaona kama GSM kaya amekuja kama ndo mkombozi wa soka lote. Hapana. Kabla ya GSM amepita mabosi wengi tu. Kapita nani huyu? Nani? Manji. Manji kafanya makubwa Yanga Afrika. Kaja mtu kama Mo mpaka leo bado, si ndio? Huyu Mo ndo amekuja kumstua GSM kwamba mpira unalipa. Walipata vizuri. Naye amekuja kuwekeza. Issue ni kwamba hawa ili kuyaondoa haya yote haya, TFF watoke, si ndio? Bodi ya ligi pamoja, si ndio? Watuletee sheria ya namna ya kuwekeza kwenye vilabu. Tusije tukaona ushikaji unaoendelea wa hovyo namna hii. Umenipata vizuri? Yaani kiongozi wa Singida Black Stars naye anatoa maoni kwenye Yanga, inamuhusu? Haiwezekani. Tujue yeye adili na Singida Black Stars pekee, adili na Dodoma Jiji pekee. Umenipata vizuri? Lakini hawa wazee wamekimbia hoja. Wamekimbia hoja.
Mpira uruhusiwi kila mtu kutoka na kuzungumzia Ibrahim Ambokile kwa ngazi kama hizi kubwa. TFF wanatakiwa wachukulie hatua wazee ambao wanaibuka ibuka na kuongea mambo.
Ili wazee hawa wasiongee ongee ovyo ovyo hawa wazee hawa. Ni kuweka sheria. Namna bora ya kuweza kuwekeza. Namna bora ya kuwa kiongozi kutohusika timu fulani na timu nyingine. Tutayakomesha siku sio nyingi. Lakini ninachokiona ni mchezo wa watoto, umeninyima pipi, umeninyima pipi. Ni mambo ya ovyo tu haya. Unanipata vizuri? Ili kuyakomesha haya ni kuweka sheria kama wenzetu Ulaya tu. Namna kuweza kuwekeza. Ndio maana nikasema huje kusikia boss wa Nottingham Forest ni mjumbe kamati tendaji ya Liverpool. Huje kusikia. Unanipata vizuri? Mbona wakemei haya mambo? Hawa wazee wangesema GSM tunabaki na wewe mwanzo mwisho. Tunaomba engineer, haya mambo mengine hatutaki.
Umemtaja GSM ni rais wa vilabu barani Afrika.
GSM tena Engineer Hersi.
Umemtaja Engineer Hersi of course. Kwa namna ambavyo vinaendelea, klabu ya wananchi Young Africans imekuwa na maneno mengi sana ambayo yanaendelea. Ibrahim Ambokile, ukasema kwamba Engineer Hersi hadhi yake inapungua. Kuna namna Engineer Hersi na yeye pia mambo ambayo anayafanya anahitaji kushushiwa hadhi kama hivyo vitu ambavyo vinaendelea.
Yaani nilitegemea hawa wazee wasipate nafasi ya kuweza kuzungumza kwa sababu hata kama ikitokea ameachiwa timu hawawezi kuiendesha. Umenipata vizuri? Sasa kwa kumaliza ni kwamba engineer ni kama amependekezwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Engineer
Kuna uchaguzi mbele.
naomba
Sasa hili jambo huenda likamharibia hili jambo kwa sababu amependekezwa hapa, si ndio? Amependekezwa kuwepo, maana kuna uchaguzi mbele wa hiki kiti. Sasa hili jambo kwa namna ninavyoliona linavyoendelea hili litamharibia CV hili. Kwamba wewe timu yako unayoisimamia kila mmoja anaongea, haieleweki afisa habari nani, rais nani, haiwezekani. Hawa sasa wanafanya kazi ya Ally Kamwe. Nakwambia, yani tegemea Ally Kamwe atoke hadharani kulaani vikali ya mambo. Wanafanya kazi ya Ally Kamwe hao. Maana yake Yanga Africans kuna afisa habari Ally Kamwe na wazee. Yeye ndio kilichopo. Wanipata vizuri? Yaani maafisa bado wako wengi Yanga Africans. Alafu kibaya, wote hao wanamchangia Ahmed Ally, wote hao. Yaani Ahmed Ally mmoja anapiga rais mpaka wazee. Haiwezekani.
Yaani wazee wote wanamchangia Ahmed.
Yeye wanamchangia Ahmed Ally na hawamwezi. Tazama haya mambo. Yaani mtu mmoja wanamchangia na hawamwezi.
Shukrani bwana.
Hili ni anguko kwa Yanga Africans. Ndio maana nikasema yaani kitendo cha Young Africans kukompiti na Simba ambaye ina wachezaji wengi wapya kwenye kikosi chao, lakini bado Simba inawasumbua. Ninachoweza kukisema katika ushindani wa ligi kuu soka Tanzania kwa Simba na Yanga ni kwamba bado si wakati tamaa mabingwa watetezi mara 30 wananchi Young Africans kuweza kutetea ubingwa wao hata kama kuna magumashi za aina gani, lakini bado si wakati tamaa. Young Africans bado ina wachezaji bora kwenye ligi yetu ambao wanaweza kukompiti na Simba katika kuweza kutetea ubingwa. Hivyo basi Simba hawatakiwi kujisahau.
Simba.
Hawatakiwi kujisahau. Young Africans siwezi kuikatia tamaa ya kutoa ubingwa msimu huu, bado ni mapema.
Lakini kubwa katika yote, ila ushindani huu ndio hata mimi ninaoutaka. Ila na utakaje? Nataka ushindani wa fair, fair competition. Yaani kila timu ishinde kwa ubora wake, ndio ninachokitaka mimi. Achana masuala ya kutengenezana mazingira haya kwamba mtu yeye yani unajua una uhakika. Hakuna siku ambayo Watanzania mioyo yao imedhoofika kama kushuhudia mechi mbovu kama ya jana. Kwa sababu watu waliamini kabisa kwamba tunakwenda kushuhudia game, mtafute mtafute ya quality ya wachezaji. Mechi mbovu kabisa ambayo tumeishuhudia. Mimi sikuipenda.
Fadlu Davids ana kazi kubwa sana kufanya kuifanya Simba itetee mataji ambayo yamebaki katika Tanzania.
Kazi kubwa nayo, lakini bado ni mapema kwa timu kama Young Africans ambao ni mabingwa watetezi. Nilitegemea kuona kazi rahisi kwa kocha Fadlu Davids ni kutokana na uongozi wa Simba kumuongezea watu wenye ubora, sio kundi la watu, kumuongezea watu. Simba hii ingeingia sokoni kuchukua wachezaji wa level ya Afrika kuja kukompiti zaidi, ningesema yes. Lakini kwa hivi sasa kazini kwa Simba kuna kazi.
Kazini.
Kwa Simba kuna kazi ngumu kuipoka Yanga.
Fadlu Davids anataka, Fadlu Davids ana kazi kubwa sana.
Ni kubwa, ni kubwa, ni ngumu sana kuwapoka Yanga ubingwa msimu huu. Ufanye kazi kweli kweli.
Performance ya wachezaji wa Simba unaridhishwa nayo lakini.
Ya, iko bora lakini kuna kazi kazini. Yaani iko bora performance lakini kuna kazi kazini. Na ndio maana haya yote yanaanza kuonekana. Yote unayoyaona kulingana na fomu ya Simba. Yes.
Tumezungumza hivyo mengi sana ya kimichezo. Kituo kinachofuata tutakuja kuzungumzia hapa mchezo wa Simba dhidi ya Azam FC. Baada ya mchezo huo ni rasmi sasa tutakuja kuzungumzia dabi ya Kariakoo, wekundu wa Simba pamoja na Young Africans. Ni mchezo ambao utafuata wa Simba tutakuja kuzungumzia hapa ni dhidi ya Azam na dabi ya Kariakoo. Ibrahim Ambokile, nafasi ya mwisho kumalizia na mashabiki zako pengine na mashabiki wa Sanga TV.
Mimi niseme tu kwamba bodi ya ligi TFF sio muda wa kukaa kimya, ni muda wa kutoka na majawabu kwa sababu wao ndio wasimamizi wa mpira. Kuna mambo mengine yanahitaji ushahidi wakati wewe unaona. Ni muda sahihi wa kuweka utaratibu sahihi ambao wawekezaji watakapokuja kufanya investment wajue kuna utaratibu fulani. Lakini sio kwa haya ambayo tunayaona kila siku, hapana. Asante.
Shukrani.
Pamoja.